Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tuko katika dakika ama awamu ya mwisho ya Jukwaa la Afya. Mambo ni mengi, lakini muda naona ni mchache, lakini tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunagusia gusia vitu vyote ambavyo ni muhimu. Maswali yenu pia hapa ni mengi, msione kwamba nimeyapuuza, lakini nataka tuwe na balance ya kila kitu ambacho tunaangazia. Kwa hivyo kwa sasa nitakuja kwako Felix, maanake kuna huu dada alikuwa wa kwanza kutuma arafa, anasema mimi ni mjamzito miezi 6 na tumbo langu hujaa sana hata nakosa raha kabisa, nifanyeje?
Tumbo inaweza jaa pia, tofauti na tumbo kujaa, kuna wale wanakuwa na ile kitu inaitwa noise ama kutapika, kwa sababu unapata mama mtoto anapokuwa anapatia tumbo pressure pale. Ndiposa tunamwambia mama kule kidogo kidogo mara mingi, na usiharakishe kukula, kwa sababu unapoharakisha hata kunywa maji, kunywa chai ama kunywa uji, una meza hewa mingi sana. So kunywa polepole, kula polepole, chukua wakati wako mzuri ndio usimeze hewa mingi. Tofauti na hayo pia, sana sana vyakula ambavyo vinaleta gesi ni kama haya mimea pale. Kuna pojo pale, kuna maharagwe pale, kuna dengu. Kusaidia kutoa hiyo hewa, basi unaweza yaweka kwa maji ama soak kwa maji masaa 12. Itatoa ile hewa. Kwa wale walio na friji pia, ukisha soak pia unaweza weka pale kwa freezer, kwa sababu ikishika ile ice inai compress ile hewa inatoka kidogo. Kwa wale wana acid pia wanaweza pika, chukua carrot ikichemka pale wanaweka carrot, lakini usikule ile carrot kwa sababu inanyonya ile acid. Na pia tofauti na hayo, wacha vitu kama spices hizi commercial hizi za kununua kwa duka hizi, usiyatumie, tumia zile za kawaida. Tumia dania pale, tumia hoho pale, itakusaidia. Na masoda hizi carbonated drink pia inaweza patia na nini gesi pale, so zuia hiyo. Tofauti na hayo naweza ongezea nikishajibu hiyo swali, kuna yale madini muhimu sana mama akiwa mjamzito, na ya kwanza inaitwa folic acid. Folic acid inaitwa vitamin B9. Mama anapatiwa hiyo folic acid the first 12 weeks of pregnancy, wiki 12 za mwanzo akiwa mjamzito. Kumaanisha usiongoje ufike miezi 3 ndio uende kliniki. Enda ndio upatiwe hizo madini yanahitajika na kuangaliwa. Utaangaliwa pale haja ndogo kama iko na nini, iko na UTI, urinary tract infection, inaweza leta miscarriage pale. Waangalie kama kuna protein na leak pale kwa haja ndogo, pia ina uwezo wa kuonyesha kama pressure iko pale, sukari iko pale kwa makojo ama haja yako ndogo, muhimu hapo. So ya kwanza hiyo folic acid inatoka kwa green leafy vegetables. Mojawapo ni spinach hapa. Kwa wale hawezi pata hiyo supplement, but unapata hii inakupatia ile inayohitajika, lakini unahitaji zaidi, ndio maana unapatiwa ile supplement. So mama, usipatiwe hizi supplement uzitupe useme hazina muhimu. Folic acid inatoka kwa spinach, inatoka kwa terere, kanzera, skuma, kunde pale na hayo mboga za kienyeji. Usipopata folic acid, mtoto anaweza zaliwa akiwa na birth defects kama inaitwa cleft palate. Mtoto anazaliwa mdomo imeingia ndani. Hiyo ni lack of folic acid. Si ni Mungu, maumbile ya Mungu, hapana. Ni lack of folic acid. Tofauti na hayo cleft palate, pia mtoto anaweza zaliwa akiwa ako na kitu inaitwa spinal bifida. Ama unapata inaitwa uti wa mgongo ama ni?
Yes,
Uti wa mgongo ijatengeneza vizuri. Pia kuna uwezekano pia kisayansi anaweza kuwa na kichwa kubwa zaidi ya ile inafaa ama kichwa ndogo. Hiyo ni chakula hiyo folic acid. Na pia folic acid inasaidia kutengeneza damu, viungo, moyo pale vikomae. Si mtoto anazaliwa unaambiwa moyo ni kidogo, ana figo, mkono haijatengenezwa vizuri, inatoka hapa. Tofauti na hiyo ni calcium. Calcium atapewa 13 weeks, from 13 weeks akiwa pregnant atapewa calcium na iron. Calcium inasaidia kutengeneza bones, scalp na kila viungo vya mtoto. Asipopata vizuri pia inaweza leta pressure. Calcium inatoka kwa maziwa, nafaa akule maziwa afadhali glesi 2 kwa siku. Asipopata maziwa anapata calcium kwa samaki ama anaweza pata kwa mboga za kienyeji. Tofauti na hayo kuna iron yule mama alikuwa anasema. Inatoka kwa mboga ya kienyeji na pia kwa haya protein. Akikosa kuku anaweza kula za mimea. Asipopata iron mtoto anaweza azaliwa akiwa na kilo kidogo. Hiyo ni iron. Preterm kabla afike siku zake, hiyo ni iron.
Na pia mtoto anaweza kufa akiwa kwa tumbo ya mama kwa sababu amekosa iron. So ni muhimu sana na iron ingie, akule matunda yoyote inayopatikana, aidha ni machungwa moja asubuhi pale na nyingine jioni, ile inayopatikana ni muhimu, aidha ni machungwa, ni ndizi, ni watermelon ile ya 20 ama paipai ama apple, ni muhimu sana. So hayo vipengele, tafadhali matunda mbili, akikula haya vipengele zote atapata yale madini. Mayai pia iko hapa. Kuna ile wanasema mayai inafanya mtoto anakuwa mkubwa. Si hivyo, anaweza kula mayai mbili ama tatu kwa wiki, lakini asikule kwa wingi kwa sababu mafuta kingi inaweza ingia kwa mwili. Ile ambayo tunazuia asikule pineapple wiki zake za kwanza akiwa mjamzito kwa wingi, kwa sababu zinafanya zile misuli zinalegea ya
Misuli ya?
Cervix.
cervix, anaweza pata miscarriage. So ile mzuri zile wiki za mwisho so inafaa asikule itamsaidia
Ndio inafaa, itakuwa inamsaidia. Kwa hivyo ikiwa anaanza mimba sasa, aepuke kula nanasi kwa wingi kidogo.
asikule kwa wingi, aidha moja ile slice ya 20 mara moja kwa wiki, na akiwa na uzito kidogo underweight aongezi uzito, kwa sababu pia wanaweza faa kuongeza uzito. Mama yule mkubwa kabisa aliye na uzito mingi anafaa kuongeza kilo 5 ama kilo ngapi? Kilo 9. Kumaanisha every month akikuja clinic wote, akiwa kilo 80 atakuwa 89 ama 85, kwa sababu anafaa kuongeza 5 ama 9.
Katika ujauzito wote.
Kumaanisha every visit anafaa kuongeza grami 500 grams to 900 grams.
Na wale ambao wanaongeza kilo 2 kila visit.
Hiyo ni wale wadogo kabisa underweight wanafaa kuongeza kama kilo 1 ama 2. Na yule wa kilo sawa normal around 700 grams to 1 kilogram. So kwa mama wote wajawazito, jaribu ongeze kilogram 700 ama kilo 1 ukiwa mjamzito.
Sawa sawa. Mtazamaji, nambari za simu tumezifungua. Iwapo una swali ambalo ungependa lijibiwe hapa moja kwa moja, piga simu kupitia nambari 0742961343, 0742 961343. Tutaweza kupokea simu yako na kukusaidia. Rehema, kuna huyu dada anasema nilijifungua miaka 2 iliyopita na kwa hivi sasa kuna wakati naweza kutoa pumzi katika sehemu yangu ya siri ya mbele. Inaweza kuwa ni ugonjwa ama nitasaidika vipi?
Okay, naam. Baada wakati ambao alijifungua na kwamba amemaliza miaka 2, kuna uwezekano kwamba zile muscles, pelvic muscles ziliweza kulegea. Na hivyo ningependa kumshauri kuna zile exercises ambazo tunashauri baada ya kujifungua uweze kufanya ya kukaza misuli, tunaziita Kegel exercises. Unabana misuli ya mkojo na pia wakati unapoenda kwa haja ndogo unajaribu kubana hiyo misuli, kwamba unaachia mkojo afu unabana. Mazoezi hayo yatamsaidia sana ili asiweze kuwa anatoa
Hewa.
hewa kwenye
Kwa kiwango gani pengine unasema unabana na kuzuia na kuachia?
huo kubana na kuachia atakuwa anafanya kila wakati anapokuwa anaenda kwenye haja ndogo, alafu pia atakuwa na alternate kwa sababu
Anasema kama unajua, unasema unabana unaachia, pengine pale utakuwa unahesabu 1 2 3 4 ama utakuwa unafanya tu kwa sekunde ngapi uachie?
wakati wa ile tendo la haja ndogo, wakati anavyoenda kwenye haja ndogo, na pia wakati baada ya haja ndogo, na pia wakati mwenyewe yupo labda anafanya shughuli zake, inaruhusiwa pia anabana hiyo misuli afu anaachia, anabana. Ni inaruhusiwa. Huwa muda mwingine kuna bola ambao huwa tunawapea kwa wale ambao wanapata labda ni shida, tatizo labda siku za kwanza ku hold hizo muscle, kuna bola huwa tunawapatia ambao wanajaribu kufinya afu just to guide ili waweze kukariri kwamba inabidi kuwa wanabana hiyo misuli. Na kwa sababu pia anasema kwamba anatoa hewa, labda pia inabidi aende hospitali, aende kuangaliwa, labda inaweza kuwa tatizo la fistula ambayo imemletea matatizo. Tukague pia labda kuna tatizo nyingine ambayo lilitokeza wakati wa kujifungua. Muda mwingine unapata mama amejifungua afu tatizo linakuja kujitokeza baadaye zaidi. Hivyo tunaruhusu kama itawezekana aende hospitali ambayo ipo karibu, awaje ili tumwangalie tuweze kujua tatizo liko wapi. Lakini mazoezi huwa yanasaidia.
Umetueleza mazoezi ya wastani ya kutumia mpira. Mazoezi mengine ambayo mama atafanya akiwa mjamzito?
Aha, mazoezi mengine pia wale ambao wapo nyumbani, kuna jogging pia unaweza kuwa ukifanya jogging kwa kawaida.
Unavyoendelea na shughuli zako. Alafu kuna hii nyingine, haya mazoezi ambayo tunafanya wakati wa kabla hujajifungua pia inaruhusiwa ufanye wakati upo kwenye shughuli before sasa uende kwenye labor. Pia inaruhusiwa kwamba utakuwa unajikumbushia kwamba yale ambayo nilifanya kabla sijapata uchungu naruhusiwa nianze. Haya, sasa nitamwelekeza kwanza mama yetu hapa, alafu baadaye nitamwachilia aweze kutuonyesha. Kama upo na kiti nyumbani, si lazima iwe kiti kama hii, lakini kiti ambayo ipo comfortable na unaweza kuketi vizuri, inaruhusiwa. Huwa tunageuza ili unapokaa ukae kwa upande wa kugeuza hivi. Unakumbuka, tukumbuke kwamba tumbo ya mama huwa inakuja forward.
Ndio linatangulia.
Inatangulia, inakuja mbele. Sasa hivyo yule mama akikaa mkao wa huku, kumbuka na work on these muscles, na pia inamsaidia kurelieve ile pain ambao wanapata sana wajawazito, kwamba anahisi kwamba mgongo unauma au kwamba muda mwingine unapata mtoto huwa amekaa kwenye bone ya pelvic, so ina relieve hiyo pressure, mtoto anakuwa ame fall forward. Hivyo wakati ameketi tu amekaa kwa mkao wa hivi, huwa inamsaidia pia, inamfanya mama awe amerelax, sio tu kukaa kwenye sofa seat au kujilaza.
Kwa hivyo kutegemea haishauriwi sana kwa mama mjamzito.
Kuegemea haishauriwi kwa sababu structure ya bone huwa ina change wakati mama ni mjamzito. Unavyomwona huyu mama, structure ya bone huwa kwa upande wa spinal huwa inabadilika, huwa inajikunja. Hivyo sasa unapata kuna muda mwingine labda inaachia kidogo, unapata kwamba ana feel pressure. Ana feel pressure kwenye bone yake ya nyuma. So hivyo tunamshauri ukifika nyumbani labda utafute kiti cha kuegemea, afu unaketi kwa kuegemea kwa mbele, inamsaidia.
Sawa sawa, naona ni vizuri tumwone akikaa, maanake unajua sasa yeye tumbo lake liko mbele, pengine kama atakuwa na makosa anayofanya tuweze kumrekebisha kwa sasa.
Ehe. Ehe. Haya. Pole pole. Achia miguu.
Hapo inabidi uwe umevaa nguo ambayo inakupatia nafasi ya kupanua miguu.
Inakupatia nafasi ya kutanua miguu. Nguo ambayo ipo comfortable. Na muda mwingine unapata labda mama mjamzito hawezi kutanua mguu kabisa. Ndio maana tunashauri hayo mazoezi, labda ufanye squats ama the plunge. Anavoketi hivi, songa kwa nyuma kidogo.
Na kitu gani inafanya kina mama wajawazito wanapumua haraka haraka? Kama yeye tunamsikia hivi sasa pumzi zake ziko juu.
Anahema kwa sababu amebeba mzigo. Mtoto pia anakuwa ni mzigo. Na muda mwingine unapata anavotembea ama anafanya shughuli zake, mapigo ya moyo huwa inasonga zaidi, mwili unafanya kazi na hivyo body inajaribu kucompensate ile oxygen, ndio maana anaweza kupumua anavyopumua.
Kwa hivyo kwa sasa anastahili kuwa anashika kiti hapo mbele.
Sasa hivi anaegemea sasa, akiwa nyumbani anaweza egemea kwenye kiti akiwa na watch television ama akitaka tu kurelax shughuli zake anaegemea.
Kwa hivyo watu waache zile tabia za kwenda kujiketisha tu hivi, wabadilishe mkao.
Kujiketisha.
Na hivyo anaweza kukaa pengine kwa dakika ngapi?
Anaweza kaa hata kwa in 1 hour anaweza keti tu akae hivi kwa mkao ambao uko hivi, itamsaidia. Simply because tunasema 1 hour kwa sababu gani? Itoe ile relieve hiyo pain ambayo anasikia kwenye mgongo. Na pia mtoto huwa ana fall forward.
Okay, mbali na
Mbali na hii zoezi, kuna zoezi ambalo tuna call breathing exercise. Muda mwingine unapata wakati wanakuja kwenye labor, anaanza kuhema. Huwa tunahema, tunahema. Na unajua body ina compensate, inafanya mtoto anachoka na mama anachoka. So inaruhusiwa wakati mama anajaribu kufanya breathing exercise. Ni exercise ambayo unaifanya ukipumua, huwa tunasema practice in front of the mirror. Tunajaribu kupumua, unapumua kwa ku breathe in. So tunavuta hewa na mapua and then we release slowly na mdomo. So muda mwingine unakuwa umejishika kiuno, mama simama. Pole. Haya, sawa. Tunafanya hivi. Tunakuwa tuko apart, alafu unajishika mikono kwenye kiuno and then tunapumua sasa. Unavuta kidogo na mapua alafu tunaachia kwa mdomo pole pole. Haya, tuanze. 1, 2, 3. Pole pole. Tena. Tena.
Asante. Sasa
Sasa hivyo utakuwa unafanya, unahesabu pengine ndio kuwa sawa ama unafanya tu?
utakuwa unafanya kwa mazoezi kabla ya kujifungua. Sasa utakuwa unafanya kila siku labda mara 10 kila asubuhi unavyoamka, ama usipopata muda wa asubuhi pia jioni inaruhusiwa.
Inasaidia nini?
Inasaidia ule wakati utakapofika wakati unakuja kujifungua kwamba utaweza mwili utaweza kucompensate vizuri. Mama asije kwamba anahema. Unajua kuna wengine wanaenda into panic mode. Hivyo unakatisha hiyo oxygen kutembea kwenye mwili na mtoto hawezi pata oxygen nzuri. Inapata mama anachoka na pia mtoto anachoka haraka. Na kwamba wakati inafikia sasa wakati wa kusukuma mtoto nguvu zinaisha
Na kuna wengine wanakuambia usipumue, sijui wanasemaje?
haraka haraka.
Wanasema ufanye ni kama unazima mshumaa. Iwa ile ni vipi yani?
Aha, kufanya kama vile unazima mshumaa, unabidi unaachia kwa polepole pole pole tu, lakini so hey, kwa polepole tu unaachia wakati umevuta pumzi ndani, una hold kidogo, alafu unaachia polepole.
Wakati umeshavuta pumzi ndani.
Hiyo inakusaidia pia ku calm the body, ku calm the mind, na pia wakati wa uchungu unapoanza huwa inakatiza ile process ya uchungu. Hautakuwa in the long process ya kufeel kwamba unaumwa masaa zikifika.
Endelea kumuonyesha, manake hapa kabla tuingie ulikuwa unatuambia sijui kuna ya kufanya miguu. Ukiendelea kufanya tuendelee kujibu maswali, manake muda nao haunasi. Kwa hivyo mwelekezi, kazi kwako.
Asante.
Utatupatia split, utatupatia nini? Haya. Nije kwa nanio. Kabla nije kwako Felix, naarifiwa kwamba kuna simu. Kuna mtazamaji anapiga simu. Hello, nani mwenzetu na unapiga simu kutoka wapi?
So tunaanza kufanya.
Hello? Ya, tuulize swali lako. No, hakusema kila wakati. Amesema wakati ujauzito unaanza. Wakati ujauzito unaanza ndio ale kwa kiwango kidogo sana, sio kila wakati. Huko baadaye ikiwa yuko karibu kujifungua anaweza kula nanasi vile anavyotaka, litakuwa linamsaidia sana. Chakula ambacho? Okay, sawa sawa, amekupata Felix, atakujibu sasa hivi eh? Okay, asante sana. Felix Peter huyu ameuliza ni vyakula gani ambavyo mama mjamzito hastahili kula vingine. Wakati unavyomjibu yeye, naomba pia umjibu huyu. Manake Maureen kutoka Kilifi anasema, mimi ni mjamzito miezi 2 na nimekuwa na shida ya kula kwa sababu kila nikila chakula natapika, nifanyeje?
Kwa Peter, unapata mama astahili kukula vile vipengele vya chakula ambayo yanaweza leta madhara kwa mwili yake na kwa yule mtoto, kumaanisha kile chochote si chakula ya kawaida. Na ndio maana tumesema vitu kama soda pale, maperemende pale, vitu kama tuseme chipsi yana mafuta mingi, yanaweza akikula mara mingi yataleta ile cholesterol ama mafuta, izuie ile mishipa pale, pressure ikuje pale. Mandazi kwa wingi, kuna baking powder pale ndani, kuna chumvi mingi pale ndani, kuna sukari. So vitu vilio na sukari mingi, chumvi mingi, mafuta mingi na chochote si chakula cha kawaida, si mzuri kwa mama. Mama aegelee chakula ama mimea zinapopatikana pale shambani. Hiyo ndio mama anafaa kutumia. Swali hiyo kwa yule anaye
Anasema akila chakula anasikia kutapika.
akila chakula anatumia anasikia kutapika, kwa sababu tulisema kuwa mtoto anapokuwa anapatiana tumbo pressure. Ndiposa tulisema kuwa ya kwanza kule chakula kiwango kidogo mara mingi, kumaanisha saa 1, saa 2 pale, saa 4 kiwango kidogo, lunch kiwango kidogo, ndio isipatiane tumbo pressure. Juu kishiba sana kuna ile mvurutano ya mtoto kufinya tumbo. Na akishakula pia anaweza keti, asilale, aketi straight. Na kulala anaweza jiekelea pilo kwa kichwa ndio asitapike ama isimpatie hiyo noise.
Kwa hivi sasa sijui kama kuna simu nyingine. Hello, nani mwenzetu kwenye laini ya simu? Hello. Salama sana. Tuambie Peter.
Hapa.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Umelipata swali la pili? Hebu rudia swali la pili tafadhali. Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mhm. Sawa sawa, tumekupata vizuri na asante sana. Naam. Aha. Mhm. Mhm. Wanakatazwa. Aha. Mhm. Mm. Okay, Rehema amekupata na anatikisa kichwa, ina maana anayajua hayo, atakujibu sasa hivi. Tusikize simu nyingine alafu tuje tujibu maswali yetu. Naarifiwa kwamba kuna Dorin naye kutoka Githurai. Hello Dorin. Hello. Inaonekana tumempoteza basi, tukiwa tunasubiri kupata simu nyingine. Aya, uliza. Mm? Naam. Mhm. Mhm. Hmm. Okay, sawa sawa, tutakujibu sasa hivi swali lako. Haya, nani atalijibu? Daktari pengine utamjibu, alafu Rehema ongezee. Mtu akishajifungua kwa upasuaji, ina maana kwamba mimba zake zote atajifungua kwa upasuaji ama kuna vile ambavyo anaweza kujifungua kawaida?
So kuna vile ata deliver normally.
Ehe, anaweza kujifungua na.
Anaweza.
Mhm.
So it's not always that if somebody has a CS, they have to keep on doing the CS.
Mhm.
A CS is only indicated if they have had at least 2 CSs, or the reason for the CS was they have a small pelvis, which means the next pregnancies, they're not going to be able to deliver properly.
Mhm. Mhm.
And then the other thing is, what was the reason for the previous CS? Is it likely occurring in the current pregnancy? If it is, then it's definitely a CS, but we encourage normal delivery.
Okay. Sawa sawa Rehema, kuna Peter hapa alikuwa ameuliza, kuna kina mama siku hizi hawapendi kuzaa kwa njia ya kawaida, wanapenda kuzaa kupitia njia ya upasuaji. Kuna madhara ya kuzaa kwa njia ya upasuaji mimba zaidi ya moja, mbili, tatu?
Naam. Kwa kweli kuna tatizo ambayo imejitokeza hivi majuzi kwamba ni kwa hiari ya mtu kwamba anakuja kusema kwamba anataka kuzaa kwa CS.
Mhm.
Lakini sisi wataalam wa afya ya mama na mtoto tunashauri kwamba kama mwili wako unaweza kuzaa njia ya kawaida, ni afadhali uzae kwa njia ya kawaida.
Mhm.
Kwa sababu gani? Muda mwingine unapata mtu anaenda kwenye CS lakini ana matatizo ambayo labda hatukuweza kutambua, na pia unapata complications zinakuja baadaye. Unapata labda alikuwa na ugonjwa wa moyo haukuwa umejitokeza, unapata labda alikuwa na maybe magonjwa mengine hayakuwa amejitokeza. Na hivyo ningependa tu kuwashauri kwamba tuliumbwa kwa binadamu maumbile kwamba mwanamke lazima apitie njia ya kuzaa kawaida. Na hivyo ningependa kuwashauri dada zangu, wadogo zangu, mama wenzangu kwamba ni muhimu unapofuata clinic tunakushauri kwamba ikiwezekana uzae kwa njia ya kawaida, itakusaidia kupunguza complications.
Mm. Mm.
Na wakati unapofanyiwa CS huwa ile Kidonda inachukua muda sana kupona. Tunakupea labda miezi 3 ndio lile kidonda liweze kupona vizuri. Kumbuka kwamba tunapokata si kwamba tu tunakata hapa juu peke yake, kuna layers ambazo ziko involved. Inakatwa hadi ndani ili ndio tuweze kufikia uterus, tuweze kutoa mtoto. Na zile layers hadi kupona itachukua miezi 3. Hivyo si kwamba ni kitu ambacho kitachukua labda 2 weeks ama 1 month. Na compared kwa yule ambaye anazaa kawaida, tunampatia labda wiki moja, labda siku 5 ameshamaliza shughuli yake, anarudi maisha yake ya kawaida. Lakini CS huwa tuna restrict hata kazi zenyewe, tunamwambia labda mapumziko miezi 3 maximum, na pia kufanya shughuli zingine miezi 3.
Kuna hili swala la mavazi, sijui kama ulilipata vizuri. Nasemekana kwamba wakija kwenu ulikuwa mnawapigia kelele, ni kweli?
Hamna, huwa hatupigi kelele kwa kweli, tunawapenda sana. Tunachofanya ni kuwashauri tu kwamba unapokuja clinic jaribu kuvaa nguo ambayo haikubani sana, kwa sababu nguo ambazo zinabana huwa ina restrict movement ya mtoto. Unapata mtoto anavokuwa amefinywa na zile, huwa tunapenda tight sana. Vaa tight ambayo iko comfortable, na labda ndio wanavyosema, nadhani ilikuwa ni tradition ambayo ilikuwepo kwamba mama mjamzito alikuwa anafunika kwa heshima kwamba anafunika, anaficha pregnancy hadi wale wakati atakuja kujifungua. Lakini sasa hivi unajua mambo ya teknolojia na mambo ya kisasa yamebadilisha mambo, tunaiga ya wazungu kwamba we need to be neat, we need to be smart, tunavaa ambazo zinatubana. Lakini ningependa kuwashauri unapovaa nguo, uvae nguo ambayo iko comfortable, ambayo haibani na ambayo haizuii restriction ya mtoto. Inaweza fanya mtoto akafinyika sehemu moja, ukapata ana complain, nasikia nahisi uchungu side moja, anashinda anasikia uchungu side moja. So those are the things tunajaribu kuavoid kwamba isiwe inafinya mtoto akuwe restricted on one side.
Sawa, tunataka kupata mapumziko kidogo tupate muhtasari wa taarifa ambazo tunataka kuziangazia saa 7. Sijui kama waweza kuniruhusu kidogo tu mwelekezi Felix ajibu hili swali la Peter alafu tuende kwenye mapumziko. Peter aliuliza ni vyakula gani ambavyo, nadhani kama nilimpata vizuri, mama hafai kula ambavyo vitamdhuru wakati wa kujifungua. Ilikuwa ni kama hivi?
Hiyo swali tulijibu na tulisema sikule vitu vya sukari kwa wingi, vya chumvi, vya mafuta ama chochote si chakula cha kawaida. Na swali lingine ni vizuri kunywe maji mingi ukikula, shida ni gani? Kuna madini aswa kwa mamboga haya tumetaja, haya mamboga yako hapa mbele, nyanya, kitunguu, karoti, matunda, inaitwa water soluble vitamin. Ukikunywa zaidi maji ukikula itaosha haya madini na mwili itaipata vizuri. Nyingine, mama mjamzito akikunywa maji mingi kabla akule atashiba na ile maji itamzuia kukula chakula ya kutosha. Ndiposa tunahimiza dakika 30 before na 30 after, na kwa wale walio na mazoea ya kukula na kunywa maji basi wakule kidogo tu hivyo tu.
Okay, sawa sawa, asante Rehema. Kuna maswali hapa yanakulekea wewe na kuna swali moja hili limerudiwa sana, nataka nitakuuliza tu, lakini utalijibu baada tutakaporudia. Huwa anasema naweza kufanya tendo la ndoa nitakapokuwa mjamzito hadi wakati gani? Huyu mwingine anasema nina ujauzito wa miezi 5, kila siku nasikia baridi sehemu ya siri na ni uchungu na washwa. Mwingine anasema kufanya tendo la ndoa mimi hufeel pain. Kitu gani kinaweza kuwa kinasababisha mimi kusikia maumivu wakati wa tendo la ndoa? Ina maana kwamba yeye ni mjamzito. Yatafakari hayo, tukirudi utupatie majibu. Kwa sasa, mtazamaji, tunapumzika kidogo tu. Muda usiokuwa mrefu nitakupasha ni yapi ambayo tumekuandalia kwenye taarifa zetu za saa 7. Usiende mbali.